Ibrahim Hamisi Juma, na leo nitakuita kwa mara ya mwisho Ibrahim, sababu sasa wewe ni jaji mkuu. Nimemfundisha kwa mara ya kwanza mwaka wa kwanza Criminal Law and Procedure, na nikapata bahati ya kuwa seminar leader wao. Na daima Ibrahim Hamisi Juma seminar partner wake alikuwa jaji sasa Mheshimiwa Jaji Beatrice Kailembo Mtungi. Naomba usimame kama nitakuwa sikuvunjia heshima. Ndipo Mheshimiwa Rais nilipomfahamu Ibrahim kwa karibu sana. Ni typical mtu wa Musoma. Ibrahim Juma is a typical mtu wa Musoma. Nadhani wengi mnashtuka kusikia ni wa Musoma. Lakini pia na upole wa Wanyamwezi kwa mama yake. Ibrahimu ukimtazama unaweza ukadhani ni mtu dhaifu au, lakini he's firm. Very firm. Na hata alipokuwa mwanafunzi, Mheshimiwa Rais, kama kuna darasa ambalo lilinifundisha ualimu, nilipowafundisha mwaka wa kwanza criminal procedure, mwaka wa pili land law, ilikuwa huwezi kwenda kufundisha darasa la hawa bila kusoma na kujiandaa barabara, kwa sababu Ibrahimu anakesha anasoma. Sasa ukienda hujajiandaa, na wakati tulikuwa walimu vijana, hasira bado ziko nyingi, inabidi ujiandae vizuri kabiliane. Kwa ni mtu nayemfahamu, sina wasiwasi naye kabisa. Lakini Mheshimiwa Rais, Profesa Ibrahim Juma ni mtu aliyejaa utii wa utumishi. Alipoajiriwa kubaki Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lengo la Profesa Ibrahim Juma katika masters ilikuwa afanye land law. Ndio eneo alilipenda la land law. Lakini wakati huo tulikuwa tumepata nafasi mbili za wanafunzi wawili kwenda kufanya masters Uingereza, University of London SOAS, katika sheria za Kiislamu. Kwa hiyo aliitwa yeye na Judge Robert Vincent Makaramba kuambiwa sasa mnakwenda Uingereza na Profesa Juma, wakati huo Ibrahim Hamisi Juma, hutasoma tena land law, utakwenda kufanya LLM ya Islamic law. Na kwa sababu sisi tulichukua Islamic law kuwa ni discipline of law, tukasema atakwenda mtu mmoja ambaye kwa jina lake anaonekana na imani ya Kiislamu, lakini pia tutampeleka mtu mwingine kwa jina lake ni Mkatoliki. Ingawa najua alipokwenda London, Profesa Juma hakuacha interest yake ya land law, kwa hiyo alichanganya sheria za Kiislamu na land law. Lakini yule mwenye majina Katoliki yeye alichukua sheria za Kiislamu zote na utamaduni wa Kiislamu wote, Robert Vincent Makaramba. Lakini nimelisema hili Mheshimiwa Rais kuwathibitishia Watanzania kwamba Profesa Juma ni mtu mwenye uwezo wa kusuppress his personal interest for the greater cause of the nation. Na watu wa namna hiyo ni watu muhimu sana. Pili, Mheshimiwa Rais, nilipata bahati ya kufanya kazi na Profesa Juma akiwa mwalimu mwenzetu. Kitivo cha sheria tulikuwa na tabia au utamaduni bado mpaka leo, ukivuka miaka 50 huna sifa ya kuwa dean wa faculty. Ili uwe dean ya faculty lazima uwe chini ya miaka 50. Sasa Profesa Juma tulimlazimisha kuwa dean baada ya marehemu Dr. Mvungi kuwa amemaliza kipindi chake, na yeye alikuwa ndio associate dean. Na tulimchagua, tulimshinikiza awe dean wakati ule kwa sababu tulihitaji mtu wa kuweka mifumo. Profesa Juma amejaliwa bahati ya kuweka mifumo. Tulisema tumejenga kitivo, sasa tunahitaji mifumo. Mtu wa kufanya mambo hayo ni wewe Profesa Juma. Sasa Profesa Juma ana tabia ya kuamka saa 10:30. Kwa hiyo akawa anafika ofisini saa 12. Siku moja sekretari wake baada ya muda akaja kuniona, bana, sasa kila siku nikifika ofisini bosi ameshafika. Sasa kama amefika saa 12 na maana mimi nifike saa 11. Nikamwambia hilo niachie. Basi nikamtafuta Profesa Juma. Sasa Dean, si unaweza ukaamka tu asubuhi ukaanza kufanya kazi nyumbani kidogo, na mama Shafi akakupikia chai ili angalau ifike saa 1 halafu ufike ofisini. Akanitazama, kwani kuna nini? Nikamwambia si unajua taratibu huwezi kuingia ofisini kabla secretary hajafika. Lakini malalamiko hayo ya secretary wake niliyapata. Mheshimiwa Rais, nilipewa kazi na serikali kwa miaka 5 katika ofisi ya makamu wa rais kusimamia mambo ya kuandaa sheria na muundo wa taasisi ya mazingira. Na miongoni mwa watu ambao niliwaomba wanisaidie kazi hiyo ni Profesa Ibrahim Hamisi Juma ambaye leo ni jaji mkuu. Kazi ile tulifanya Bagamoyo na wenzetu wengine wawili, lakini leo nimtaje yeye. Sasa alitufundisha tabia ya Mheshimiwa Rais ya kuamka saa 10:30 ili tuanze kazi saa 11 alfajiri. Yeye huanza kazi saa 11 alfajiri na akasema kwa hali ya hewa Bagamoyo ningependekeza tuanze kazi saa 11:30 alafu Alafu tutachukua breki kidogo saa 11 mpaka 11 na robo. Na sababu zake nikuja kuzielewa baadaye, nisiziseme, lakini wengine mmeelewa kwa nini alitaka robo saa ya saa 11, lakini baada ya hapo tutafanya kazi mpaka jioni. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu mwenye maadili, mtu mwenye nidhamu. Na mimi toka wakati huo, Mheshimiwa Rais, ndio maana tukipiga simu muda huo unanipata niko macho. Kwa sababu ya hiyo nidhamu ya miezi miwili ya Profesa Ibrahim Hamisi Juma, kupenda kufanya kazi mapema sana. Nimepanga foleni, lakini uniruhusu niseme na hili pia. Pata bahati ya kufanya kazi na Profesa Juma katika nafasi mbalimbali. Nadhani Mheshimiwa Jaji Mkuu Juma, kazi yetu ya mwisho ya kufanya pamoja ilikuwa ni ya kupitia mfumo wa sheria na taratibu za huduma za afya nchini. Tulipewa kazi na Wizara ya Afya na DANIDA. Na nakumbuka ukasema hatuwezi kuanza kuandika sheria hizi bila kutembelea hospitali. Mheshimiwa Rais, mimi na Profesa Juma tulitembelea kwanza hospitali ya Kibong'oto ya ile nadhani chronic TB. Tulifika pale na tofauti na mimi Juma, Mheshimiwa Profesa Juma, Jaji Mkuu, Mungu amemjalia kupenda sana kuongea na watu wa kawaida. Mimi nilikuwa busy na daktari mkuu, Juma alikuwa busy na watu wa kawaida, wafagizi, kutaka kujua mnaishije hapa na nini. Inaweza ikakuonyesha ni mtu ambaye macho yake na nafsi yake inamsukuma daima kuangalia wale wa chini. Baada ya hapo tulikwenda hospitali ya Mirembe. Tulimkuta Dr. Nkia na Dr. Mndeme. Mheshimiwa Jaji Mkuu Juma, nataka nikuarifu Dr. Mndeme bado yuko pale. Na Mheshimiwa Rais, tulimkuta Profesa Mndeme ana kagari kadogo ka Suzuki ka milango mitatu, na alikuwa tayari anataka kuondoka kwenda Botswana. Basi tukaongea naye sana, tukasema nchi hii wote mkiondoka nani atatibia maradhi haya? Tulizunguka sana naye. Baada hapo tukaenda KCMC, tukaenda Bugando, tukaenda Mbeya. Kufika Mbeya, Mheshimiwa Rais, na yeye hilo alilisema sana kwamba hii ndio hospitali pekee yenye hadhi ya Muhimbili, yenye hadhi ya Bugando, lakini haifundishi madaktari. Tunong'one. Sasa Profesa Juma, niko kwenye nafasi ya kunong'ona, kwa hiyo nitanong'ona, lakini tuliitazama hiyo, na ndio ilikuwa kazi ya mwisho ya kufanya kazi pamoja. Baada ya hapo kila mmoja Mwenyezi Mungu alimpa nafasi aliyopewa.